Wenye wanawake. UWT ndio sisi wenye wanawake, na sisi ndio tunasimamia ilani. Lazima mtu anayegusa wanawake, lazima sisi UWT tutambue. Tusipotambua tutakuja kukuta mambo yamekwisha haribika, tunakumbuka shuka kumekucha. Lazima tuwe makini. Hata tulipokuwa kwenye semina Dodoma tulitahadharishwa, mtu anayekuja na chama chake, sijui chama gani, sijui chama cha wasichana, sijui chama cha nini, UWT tumjue ya kwamba hii kitu kinafanyika kweli. Msipende kuitisha mikutano ambayo hamjaielewa kiundani. Tuko pamoja? Lakini sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi. Kuna watu wengine wanakuja kwa hila, anakuja na NGO yake, lakini anataka atumie watu wa Chama cha Mapinduzi. Huku nyuma kuna kitu kimejificha. Naombeni tuwe makini. Sio kila kitu tunaruhusu. Tukisikia hiki tunaruhusu. Niombe nyinyi kwenye makata yenu, najua mna wajane kule, mna wajane. Hebu wakusanyeni wale wajane muwatambue. Na hata kinapokuja kitu, nashukuru sana Visiga tayari wameshaanza, Mkuza wameanza, na sehemu nyingine kama wameanza sijatambua. Anzeni. Sio mngoje mtu mpaka aje kuwatafutia wajane ndiye awaambie 1 2 3. Lazima tuangalie. Juzi kulikuja watu wanasema wanataka kuwaona wajane, lakini wametumia mabalozi, wakatumia wazee, wakatumia watu wasiojiweza, na wakasema wanakuja kuwawezesha, kuwakopesha, wanakuja kupata mikopo na kuwakopesha. Imagine mtu anakusanya watu hawa alafu hajatimiza lengo, hajawakopesha. Alafu kama ni wajane, si wanajulikana jamani, si wanawake? Sasa kuna wajane wanaume, wanaume wanaitwa wagane, lakini kama ni chama cha wajane kifanye kazi za wanawake. Na nimeshasema NGO yoyote inayokuja lazima na sisi UWT tujiridhishe. Mkiona mtu anakuja kule lazima muhakikishe, je, viongozi wetu wana taarifa? Tusipofanya hivyo tutakuja kukumbuka shuka kumekucha. Tumeona makampuni mengi yamekuja, yamewatapeli wakina mama, yamekimbia. Mimi mmoja wapo ni mwanga, lakini nilisimama nikawakamata na nikawaweka ndani, la sivyo na mimi ningehukumiwa. Sasa leo mkianza kupokea pokea watu tu, mtu anakuja na hiki mnapokea, tukusanyizie watu, mwambie tuonyeshe cheti chako cha usajili. Mwingine anakuja hana cheti, anahamasisha kumbe. Mnajua kwenye kuhamasisha kuna kitu gani kitatokea? Lazima tuweze kuwa makini. Tuhakikishe mambo yanayotendeka huko tunamlinda mama, tunamlinda mtoto wa kike. Tusikubali kuweza kukumbwa kama upepo. Tunasikilizana? Lakini bado niseme kitu kingine, naendelea kusisitiza, tuwaheshimu viongozi ambao wako madarakani. Hakuna haja ya kutengeneza mbunge ndani ya mbunge. Sisi mbunge wetu ni Sylvester Koka. Kama kuna mbunge mwingine asubiri mpaka wakati utakapofika. Na huo ndio msimamo wa UWT. Sisi wakati wote waga hatuyumbishwi. Tukianza kuyumba mara leo tunafanya nini, tunafanya nini, tutakuwa tunamkosea Mungu, kwa sababu Biblia inasema anayeidharau mamlaka iliyoko madarakani anamdharau Mungu. Hatuna haja ya kumtengeneza rais ajaye. Mama Samia tunaye, ndio rais wetu mpaka 30. Leo hii ukianza mara sio nimesikia huyo na anatangazania, sisi UWT Kibaha mjini tunasema hiyo haikubaliki. Tunajua rais wetu wa 2025 na mpaka kuendelea ni Mama Samia. Tuko pamoja na yule hana mpinzani. Yule hachaguliwi kama tunavyochagua wengine. Lakini tunajua kwa sasa mbunge ambaye tumemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ni Sylvester Francis Koka. Hatuna mbunge mwingine. Na wakina mama waka tuna msimamo. Ni heri hata mtu baki na dhiki zako, lakini usimamie haki. Tukianza kuyumba yumba tutaparagana, alafu tutaanza kupigana sisi kwa sisi, alafu wapinzani watatupiga. Hakuna haja ya kutengeneza madiwani sasa hivi. Madiwani bado wapo wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna haja ya kutengeneza wenyeviti wa serikali za mitaa. Bado wenyeviti wa serikali za mitaa wako wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumewakabidhi. Mimi sina shaka na UWT wilaya Kibaha mjini kwa sababu ninajua sisi wao tuna msimamo. Kitu cha kufanya tumeambiwa na viongozi hapa, upendo, umoja na mshikamano, tuheshimiane. Itakapofika kipindi basi ni kipindi kimeruhusiwa, Tunasema no, tuendelee kuilinda heshima ya Chama cha Mapinduzi na tuendelee kuyasema mazuri ambayo viongozi wetu wanayafanya. Tuendelee kuisemea ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi bila kupepesa macho. Ni sasa na sisi leo sisi ni mpaka 2027. Leo mtu anaibuka anaanza kutengeneza katibu wa kata wa mwaka ujao. Wewe umeagana na Mungu? Anaanza kutengeneza mwenyekiti ajaye wa mwaka 27. Hujaagana na Mungu? Lazima wale waliopo tuwape nafasi na ushirikiano waendelee kuifanya kazi ambayo waliahidi kwa wanachama wao. CCM oye! Mimi niwashukuru sana sana zaidi ya sana. Tuendelee kushikamana. Wajumbe wangu wa kamati ambao tumewateua, sina shaka kamati ya hamasa. Yaani fanyeni hamasa, hamasa, hamasa ambao ya viwango vya juu. Kwa sababu hamasa ambayo tunataka kuifanya tukimaliza ziara haijawahi tokea. Tutaenda mashuleni, tutaenda masokoni, tunaenda kwa mabodaboda, tutaenda mpaka kule kwenye majimbo, tutaenda kwa machangudoa, tutaenda kila eneo linalofikika, tuweze kuyasema yanayotendwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunachotaka, tunataka wananchi wote, Watanzania wote waone mema ambayo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na huko tunakoenda tujue kusimamia hoja. Mfano mtu unaenda anakuambia unajua serikali hii vitu vimepanda. Unalo la kumjibu. Aliyepandisha vitu sio serikali, ni ukame ambao umeikumba nchi yetu. Kuna jana pale tulikuwa mtu anasema si sukari tunanunua nini, si unga umepanda. Jamani, mahindi hayawezi yakaota bila mvua. Lakini Tanzania yetu tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujawahi kufa na njaa wala kulala na njaa. Tukienda madukani tunakuta mahindi yapo, unga upo. Nenda Kenya kule, nenda sehemu zingine watu wanakula michanga na wanakufa na njaa. Sisi Tanzania tuna neema. Sio nao unaenda unakuta jamani, huyu mwanamke huyu Mama Samia watatufikisha wapi? Tukikusikia ole wako. Mama Samia anafanya kazi kubwa sana, tuendelee kumpa support. Mama Samia oye! Mama Chatanda anafanya kazi kubwa sana, mwenyekiti wetu wa taifa UWT anafanya kazi kubwa sana. Kwanza sasa hivi mwenendo tunaoenenda nao ni moto moto. Moto moto. Viongozi wetu wako vizuri, wajumbe wetu wa baraza wako vizuri. Sisi tumeenda Dodoma kule tumepata material mazuri sana na tutakuja kuwagawia. Wakina mama zetu, Mama Gama wako vizuri, tunapata busara kutoka kwao, na Mama Pambalioto tunapata busara kutoka kwao. Tuendelee kushikamana nao, tuendelee kuwa nao pamoja ili tuendelee kufaidi yale mambo walio nayo. Tuendelee kushikamana.